Zenu leo nakwenda kuwaletea kuhusu interview ya Canada, yaani maswali na majibu kuhusu interview ya Canada ili uweze kupata visa kwa haraka. Kwa hiyo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ujue ni interview gani ambayo itakufanya wewe upate visa kwa haraka na maswali gani na majibu yatakayokufanya wewe upate visa kwa haraka. Kwa hiyo atazama hii video mwanzo mpaka mwisho, usiishie njiani ili uweze kujifunza vitu vizuri. Kwanza kabla ya kusikiliza, bonyeza neno limeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like kwa wengine, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho, ujue ni maswali gani utakayoulizwa ubalozini kwa siku ya interview ili uweze kupata visa, na haya maswali yatakusaidia uyapitie na uyasikilize. Kwa hiyo nakwenda kuanza swali la muhimu la kwanza kabisa. Swali la kwanza watakuuliza jina lako nani na umezaliwa wapi? Je, una ndugu Canada? Yaani hilo ndo swali la kwanza kabisa. Kwanza kabisa watakuuliza majina. Kwa hiyo utataja majina yako kwa usahihi zaidi. Majina pia yatakusaidia wewe kupata visa. Kwenye passport labda umeandika jina fulani fulani. Kwenye interview watakuuliza jina, ukijibu majina tofauti, labda la katikati ukaliweka mwisho ukakosea, ujue hiyo itachangia kunyima visa, watajua umedanganya. Swali la pili watakuuliza elimu na ujuzi. Je, una vyeti? Na je, unazungumza lugha gani? Yaani hili ndo swali la pili. Labda una vyeti vya ujuzi, labda umesomea kitu fulani, ujuzi wako umefanya nini na una cheti cha huo ujuzi? Na je, unazungumza lugha gani? Ukianza kuangalia Canada wanazungumza Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo kama umesomea Kifaransa utajibu nazungumza Kifaransa. Kama umesoma Kiingereza unajua, utajibu kwamba mimi nasoma Kiingereza au Kiingereza najua au ndo niko kusoma Kifaransa. Kwa hiyo utajibu maswali hayo. Na swali namba 3 utauliza una uzoefu wa miaka mingapi? Je, una barua ya mwaliko? Una uzoefu wa miaka mingapi? Na je, yani huo ujuzi wako, uzoefu wako umesomea labda miaka mingapi? Kama ni miwili, mitatu utajibu. Na swali lingine watakuuliza, je, una ndugu Canada? Utajibu hapana au ndio. Maswali hayo kwenye siku ya interview. Kwa hiyo unaweza ukayakariri hapa. Kama una sehemu ya kuandika, andika. Ili kama unatafuta nani ya kwenda Canada ujipange vipi utajibu haya maswali. Swali namba 4 ni kwa nini unataka kwenda Canada? Na je, unafahamu nini kuhusu Canada? Yaani swali lingine ni namba 4 watakuuliza. Kwa nini unataka kwenda Canada? Na je, unafahamu nini kuhusu Canada? Utajibu labda nakwenda kikazi, nakwenda kufanya nini, na kwenda kufanya kitu fulani. Yaani unatakiwa ujibu kwa ujasiri. Usibabaike wakati wa kujibu maswali, ubalozi atakushtukia na utanyimwa visa. Na swali namba 5, je, una kiasi gani cha pesa kwenye akaunti yako? Nakumbuka kwamba benki statement ni ya muhimu. Kila video unayoelezea benki statement huwa ni ya muhimu sana, na huwa inatakiwa sehemu yoyote pale unavyoenda, unavyoondoka. Kwa hiyo wanaangalia benki statement yako una kiasi gani kwenye mfuko. Kwa hiyo utajibu kama una milioni 10 na kuendelea, kama una milioni 40 hiyo ni siri yako. Hii ni ya muhimu sana sana benki statement. Watakuuliza swali lingine. Yeah. Una passport halali? Na hili ndio swali ambalo la muhimu zaidi. Passport yako kama imeisha muda, usiende kuomba visa, utakuwa unajisumbua. Na kumbuka passport yako yani inatakiwa iwe kabla haijaisha muda miezi 3 unaruhusiwa kutumia, lakini ikishafika kabla ya mwezi mmoja, hiyo passport ujue nenda kairenew ianze upya. Na safari yoyote huwezi ukaenda bila kuwa na passport. Kwa hiyo passport lazima utaulizwa. Passport yako iko sawa, haija expire? Utajibu. Kama haija expire, ulitengeneza mwaka gani? Kama ni mwaka huo huo, kama ni mwezi huo huo, utajibu mwenyewe haya maswali. Swali lingine watakalo kuuliza, je, ulishawahi kataliwa visa ya Canada? Maana kuna wengine wanaomba zaidi ya mara 7, Kila mtu na bahati yake. Kuna mwingine anaomba mara moja na anapata visa. Kwa hiyo wewe watakuuliza, je, ulishawahi nyimwa visa ya Canada? Utajibu maswali kama ulishawahi nyimwa na kama uliwahi pata, na kama ndo uliwahi pata mara ya kwanza ukaenda ikawa ndo mara ya pili, utajua jinsi ya kujibu. Na kama ulinyimwa, watakuuliza kwa nini ulinyimwa visa, utajua ni jinsi gani utajibu. Kwa hiyo haya ndo maswali ambayo yatakufanya wewe upate hiyo visa, na ukijibu maswali kwa ufasaha ndo kupata kwako visa kutakusaidia wewe kuingia Canada. Ukiogopa kujibu maswali, usipojibu maswali kwa ufasaha, visa unakosa. Kwa hiyo unatakiwa unavyoenda ubalozini pale wanapouliza maswali, kusikiliza kwa makini na jibu maswali vizuri. Usisahau kusubscribe hapo, najua mmeelewa. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment. Angalia na pia usio unaishia hizi video njiani, hutaelewa kitu. Angalia video mwanzo mpaka mwisho, ujue ni vitu gani ni vingi vya kujifunza. Kwa hiyo najua mmenisikiliza na kunielewa. Asanteni.